Ndiyo, hata mimi niko sawa na nimerudi hapa kukuambia ya kwamba haufai kujidharau. Hata kama hauna kitu ya kukula, haufai kujidharau. Unafaa kushukuru Mungu kwa yale mema aliyokutendea. Hata kama unakunywa chai kama hii, usijali, ipo siku Mungu atakufungulia milango. Hata kama unakunywa chai kama hii kama lunch, kwa sababu ya vile uko na umaskini, usijali, Mungu atakuonekania, atakufungulia milango. Wewe ndiye utakuwa unakula pizza, wewe ndiye ambaye utakuwa mkubwa mahali, wewe ndiye ambaye utabadilishana magari, kwa sababu kila siku inakuanga na baraka zake. Ni wewe ujiconnect na Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye hutoa na yeye ndiye huona ni vema akupatie kile ambacho amekupa sasa hivi. Nilikuja nikakwambia kuteleza kupo, na ni wewe mwenyewe
Flash. Flash. Flash on show options.
na ni wewe mwenyewe ujue jinsi ya kujibeba. Pia tulisema kujinyonga, kujiumiza sio kujipenda. Kwa hivyo usijiumize simply because kuna kawivu, kuna kahusuda kameingia ndani yako. Huyo roho unafaa umkemee, asipate nafasi ya kukuangamiza. Anataka ujiangamize ili ukose uzima wa milele. Na wewe vile umekuwa ukitumikia Mungu, haufai kukosa uzima wa milele. Umekuwa ukimtumikia kwa kusudi njema, kusudi la kutaka upate uzima wa milele, lakini kwa sababu haukubali kuanguka kupo, unataka kuona ati maisha yako yanaenda nywee. Maisha yote hayawezi enda nywee vile unavyofikiria. Kuna wakati utajikuta uko juu, wakati haukosi chochote, na kuna wakati sasa unakuta unakosa chochote. Na hizo nyakati mbili ni Mungu ameziruhusu ziwe maishani mwako. Sasa mbona ujinyonge? Kujinyonga inamaanisha haujikubali, na huo ndio mwanzo wa kuanguka. Tulisema lazima ujichunge, kwani ni wewe pekee uliye na ufunguo wa maisha yako. Wengine huact tu kama destiny connectors, lakini wewe ndiye kigonyi, wewe ndiye driver wa maisha yako. Ukitaka yawe mabaya, yatakuwa mabaya. Ukitaka yawe mazuri, yatakuwa mazuri. Yatakuwa mazuri kwa yale maamuzi unayoamua hivi sasa. Na maamuzi yanachangiwa pakubwa katika kuyatengeneza na marafiki unaotembea na wao. Ukitembea na rafiki mlevi, sina pingamizi, hata wewe Utakuwa mlevi tu. Ukitembea na rafiki ambaye ameokoka, hata wewe utakuwa umeokoka. Ukitembea na rafiki ambaye kazi yake ni wasichana, bila shaka ati unasema unawakunywa, utakunywa tu wasichana tu hivo hivo tu. Ukitembea na rafiki uone umenunua kuku, huyo ndiye rafiki unayefaa kuwa naye maishani. Kwa sababu huwezi kuwa na rafiki ambaye anaona shida zako, badala ya kukusaidia ni kuenda kuzianika tu. So, hiyo tumesikizana, usijichukie, jithamini na ujue wewe ndiye peke yako, ukianguka hautajichekelea. Hao wengine wote watakuja matanga yako kuja kuangalia kama we ni kijana, kama bibi yako ni mrembo, kama we ni kijana ama kama we ni kijana umejinyonga na ulikuwa umeoa, watu watakuja matanga kwako kuja kuona bibi ambaye umeacha nyuma. Yes. So, wewe pekee ndiye hautajichekelea, na hautajichekelea kwa sababu utakuwa kwa kaburi. So, kwa nini uwe kichekesho kwa watu wengine? Si ujipende, jikubali vile ulivyo. Kubali uliteleza, ndio uweze kujipangusa mavumbi na kujikung'uta mavumbi, safari isonge mbele. Kwa sababu bila wewe kujiamini, bila wewe kujiangalia, maisha huko mbele itaenda ikuwe ngumu, na ugumu wa maisha utakufanya ukatakate watoto wako, utakufanya ukatakate bwana yako, utakufanya ukatakate bibi yako,